Rafiki amini, hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee.
Nawasalimu katika jina la Yesu. Bwana awabariki. Asubuhi hii napenda tuendelee kwa fundisho letu la uumbaji, namna tunaweza na sisi katika siku hizi za mwisho kuumbwa upya katika Bwana wetu Yesu Kristo, tupate kuwa watu kamilifu wanaostahili kuingia katika Edeni mpya ambayo Mungu ameitayarisha, yaani Yerusalemu mpya. Kabla bado hatujaendelea, tutaomba. Asante Bwana Mtakatifu, na kushukuru kwa sababu umekubali tena tuonekane asubuhi hii tukiwa katika hali ya uzima, tukishukuru namna umetulinda, namna umekuwa kiongozi na mshauri katika usingizi wa leo, na asubuhi hii tumeamuka, nasema jina lako lihimidiwe. Na waleta ndugu zetu na dada zetu wakubwa kwa wadogo wanaoamka na bado wengine hawajaamuka, uwaamshe wapate kutegea masikio neno hili ambalo linapita katika masikio yao, wapate kulishika nalo lipate kuwatengeneza wawe kamilifu katika maisha yao ya kila siku. Hivi utakapojitokeza kwa njia ya mwana wako Yesu Kristo, sote tupate ukuraki hewani. Mapenzi yako yafanyike na uwe tayari kutusaidia kama mwalimu na kiongozi na mshauri. Naomba ni katika jina la Yesu, amena. Wapenzi wangu, magharibi tulijifunza namna Mungu yuko tayari na anatengeneza iwezekanavyo kuumba upya tena mbingu na dunia na wakaao kuwa furaha kwake. Tumeona namna Adamu ameasi na kuasi kwake kumeleta shida kubwa sana katika uumbaji wa Mungu. Sababu wote kwa sababu wametenda dhambi kwa ajili yake, ndiyo kwa maana ilikuwa lazima watu wanyenyekee, wajishushe chini kusudi wamusihi Mungu apate kuwaumba upya tena katika mapenzi yake. Hili ndilo fundisho letu tuliloanza magharibi na tunaendelea mpaka sasa katika hili fundisho kusudi tupate kujua namna tunaweza kuumbwa upya na kuitwa watoto wa Mungu. Hivi tulikuwa tumesoma katika kitabu cha Isaya 65 fungu la 17. Ni hapo hapo tunarudia tena shairi la asubuhi la kuanza fundisho letu ni lile lile tu, 65 fungu la 17. Biblia inasema, maana tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Mungu akiwa ni muumbaji ambaye anaumba mbingu mpya na dunia mpya, mambo ya mbele hayatakumbukwa na hayataingia ndani ya moyo, isipokuwa yale yatakayokumbukwa. Lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi ni viumbavyo, maana tazama naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha. Mungu anaumba Yerusalemu, yaani kanisa, kuwa shangwe na watu wanaopokea haki ya Mungu wakiwa tayari kuingia katika kanisa au katika Yerusalema watakuwa furaha kwa Mungu. Wapenzi, hii ndiyo shabaha ya Mungu anayoitengeneza kusudi watu wawe furaha kwake, kama vile ilivyokuwa nyakati za Adamu. Tufahamu na tujue kwamba Adamu wa kwanza ameasi, akaleta kifo katika ulimwengu, lakini Adamu wa pili yeye ameleta uzima na amani. Tutavisoma katika kitabu cha Warumi. Warumi sura yake ni sura ya 5 fungu la 12. Ni hapo kitabu kinasema ya kwamba kunakuwa Adamu wa kwanza na Adamu wa pili. Adamu wa kwanza ambaye ameleta kifo na au ameleta mauti. Adamu wa pili yeye ameleta uzima na amani. Warumi sura ya 5 tutasoma fungu la 12. Anasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Mnajua ya kwamba maisha yetu imetoka kwa mzazi wetu mkubwa, yaani Adamu, ambaye alikuwa ametenda dhambi. Hivi sote tumekuwa watenda dhambi kwa sababu ukoo wetu umetoka hapo. Ndiyo kwa maana tumekuwa waasi, na kwa sababu ya hiyo Mungu alikubali kumtoa mwana wake wa pekee kusudi awe badala yetu mbele zake, akihesabiwa kuwa ni Adamu wa pili. Fungu la 13, maana kabla ya sheria dhambi ilikuwa ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Lakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Ni kusema dhambi wakati bado amri zilikuwa hazijaonekana katika maandiko yake, dhambi ilikuwa duniani isipokuwa haikuhesabiwa kwa mtu kama bado mtu hayajua amri. Ndiyo kwa maana amri ni ya maana sana kusudi mtu ajifahamu, ajijue na ajue kila anachoweza kutenda kusudi apate kuepuka makosa na dhambi na kutengana nayo, apate kuambatana na Mungu mpenzi wake. Wapenzi, dhambi ilikuwa duniani ingawa haikuhesabiwa kwa kila mtu. Mnaona ya kwamba shetani alikasirika sana wakati Mungu alipokuwa amemuumba Adamu yeye pasipokuwa pale, ndipo akaasi mbinguni na Mungu akamfukuza mpaka duniani. Alipofika duniani, ndiyo kwa maana kitabu kinasema ya kwamba dhambi ilikuwa duniani ingawa haikuhesabiwa kwa mtu kwa sababu sheria ilikuwa bado haijakuwako. Lakini wakati Mungu alipokwisha kuumba mwanadamu akamupa sheria, na ndipo sheria ilionyesha kosa na dhambi, na hivyo dhambi ikahesabiwa kwa mtu hapo hapo alipokwisha kutengana na Mungu na kutenda dhambi. Ndiyo kwa maana Adamu aliponyosha mkono wake na kuchuma matunda ambayo amekatazwa kuyakula, alipokwisha kuyakula akajiona amekuwa mtenda dhambi. Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini wakati huo huo, fungu la 14, walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Lakini kama ile haikuwa kama ndiyo, lakini karama ile haikuwa kama lile kosa. Kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi, wala kadiri ya yale mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karamu ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Amena. Wapenzi, Yesu Kristo tunaweza kutafakari juu ya maisha yake hapa ulimwenguni, sababu Biblia inatuonesha ya kwamba Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ni Yohane sura ya 3 fungu la 16, ila kila yoyote anayemwamini asipotee bali apate uzima wa milele. Ni haki Yesu Kristo ametolewa, akawa Adamu wa pili anayeleta uzima na amani, anayeleta wokovu kwa mwanadamu, ingawa alikuwa mtenda dhambi. Na yeyote anaye mkubali Yesu Kristo kama mwana wa Mungu na mwokozi wake, kweli anapata uzima wa milele na atakaa milele pamoja na Mungu, kwa sababu ameumbwa kwa sura yake Mungu, ili apate kutembea katika mapenzi ya Mungu. Ndiyo kwa maana kitabu kinasema ya kwamba amwaminie hatahukumiwa, lakini asiyemwamini atahukumiwa, kwa sababu hakuamini mwana wa pekee wa Mungu. Yesu Kristo alipokomboa Adamu aliyeleta dhambi, yeye kwa maisha yake na kwa mapenzi yake ametuletea uzima, na uzima huo inaomba tuukubali, tuupokee, uwe maisha yetu ya kila wakati, kusudi tupate kuonekana kama watoto wa Mungu. Na ndipo kitabu kinatoa kwamba tunapasha kuwa watu wakamilifu katika yeye, tuonekane, tusiwe wanaoonekana mbele za Mungu, lakini Mungu atuangalie katika yeye, na ndipo tutakuwa watimilifu katika maisha yetu, na ndipo tutakuwa watu wenye kuwa katika shule la Mungu, na Mungu atakuwa akitutembelea kila wakati kwa njia ya malaika zake na kwa Roho wake Mtakatifu, kwa sababu Yesu Kristo alipofufuka akaambia wanafunzi wake ni lazima aende mbinguni, kwa sababu asipokwenda watu hawatapata ule msaidizi. Kwa kufuatana na maisha yetu ya zambi, sisi ni watenda zambi, sisi ni watu ambao hatuna uwezo na nguvu juu ya ushindi kwa zambi, lakini kwa njia ya kuamini Yesu Kristo, kwanza kuamini kifo chake, kuamini ufufuko wake, kuamini na kupanda kwake juu mbinguni, akikaa mbele ya Baba kwa ajili yetu, hayo yanaweza kutupa Roho wake, na Roho wake akiwa ndani yetu, sisi tutakuwa watu wa Mungu wakamilifu katika haki, watakatifu ambao hawana mawa mbele za Mungu, kwa sababu tuna uongozi mwema, tuna mshauri mwema, tuna ulinzi mwema katika hii maisha ya umwili tukiwa watakatifu. Ni katika Yohana sura yake ya 14 fungu ya 25. Haya ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Wakati Yesu Kristo alipokwisha kufa na alipofufuka, ilikuwa lazima apande aende juu ya mbingu zote kusudi apate kutuma Roho wake Mtakatifu kama mwalimu na kama yule ambaye atakumbusha watu yote ambayo Yesu Kristo alikuwa ameandika katika kitabu cha maandiko matakatifu Biblia. Ndiyo kwa maana anasema atakuja kwa jina lake, ni yeye atafundisha yote na kuwakumbusha yote aliyowaambia. Amani na waachieni, amani yangu nawapa.
Yesu Kristo alituachia amani, akatupatia amani kupitia Roho wake Mtakatifu. Ndiyo kwa maana tunapo kufa pamoja naye, tunafufuliwa pamoja naye, tunapanda pamoja naye katika chumba cha pili cha patakatifu. Tunakuwa watu wenye kuwa na tabia sawa yake. Maongezi yetu, mawazo yetu, tabia zetu au matendo yetu yote yanakuwa makamilifu katika yeye. Ndiyo kwa maana kumwamini ni ya maana sana, sababu Biblia imetuambia kwamba yeye ni Adamu wa pili. Ni kusema amekuja kusudi atuzae mara ya pili katika mapenzi yake, na tupate kukamilika mbele zake na mbele za Baba, na tupate kuwa watu wenye kushiriki maisha yake matakatifu pasipo kushiriki maisha ya zambi. Sababu kitabu cha Yohana sura ya 3 kimesema fungu la 18, anasema hivi: amwaminiye yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Mnaona ya kwamba Mungu alimtuma mwana wake wa pekee ili amwaminie asipotee bali apate hukumu, apate uzima wa milele, asihukumiwe, kwa sababu akisha kumwamini ndipo amepokea nuru inayotangaza maisha yake kama ni mabaya mbele zake, na baadaye ampokee mwana wa Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu, sasa apate kuwa mkamilifu na mtakatifu mbele za Mungu. Na watu ambao hawapendi kumpokea Yesu Kristo wanazidi kuwa katika giza. Ndiyo kwa maana anasema na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Watu ambao watahukumiwa ni wale ambao hawakupokea Yesu Kristo kama mwokozi wao, nao watahukumiwa kwa sababu matendo yao hayageuki na hayatakaswe. Tunapompokea Yesu Kristo kama Bwana wetu, tunajifananisha naye katika ubatizo. Tunajifananisha naye katika ubatizo. Kwa njia ya kubatiziwa tunazika makosa na dhambi ndani ya maji hayo tunayobatiziwa ndani, na pale tunahesabiwa haki. Sio kusema kwamba sisi ni wenye haki, lakini tunahesabiwa haki tunapompokea hivi. Na tunapotoka katika maji tunaonekana kuwa watakatifu kwa sababu tunakuwa kama tumetakaswa. Tunapewa Roho Mtakatifu ambaye atakuwa mshauri, ambaye atakuwa mlinzi, ambaye atakuwa kiongozi katika maisha yetu ya kila siku. Ndiyo kwa maana katika kitabu cha Warumi sura ya 6, Warumi sura ya 6, tutaanza kufungu la kwanza. Tuseme nini basi? Tudumu katika zambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tuliofia zambi tutaishije tena katika zambi? Tulipokufa pamoja na Kristo katika zambi, hatuwezi tena kuwa watenda zambi. Tutakuwa wakamilifu katika kutenda mema au katika mapenzi ya Mungu. Hamfahamu ya kuwa sisi zote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Unaona ya kwamba aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu hakubaki katika mauti, Lakini akafufulika. Alipofufuka hivi, nguvu zilizomfufua katika wafu, nguvu hizo hizo ndizo zitakazo tutosha na kutuinua kutoka katika dhambi inayoleta kifo, nasi tutakuwa wakamilifu kama vile nilivyowaambia, kwa nguvu za utukufu wa Mungu. Vivyo hivyo na sisi tutaenenda katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi usitirike, tusitumikie dhambi tena. Amena. Niwaambie ya kwamba kwa kujifananisha na Kristo katika kifo chake na kujifananisha naye pia katika ufufuko wake, tukitoka katika maji tunakuwa watakatifu, kusudi tuenende katika huo utakatifu, tukifunzwa na Mungu kama wanafunzi wake kufikia kiwango cha wanaume na wanawake katika yeye, na hivi tutaimarika na Mungu atapewa sifa yake katika maisha yetu. Ndiyo kwa maana anasema ya kwamba tukisha kuwa na katika hali hiyo, umwili wetu wa dhambi utasitirika, kusudi tusitumikie tena dhambi, bali kuwa yeye aliyekufa kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Ikiwa tumekufa katika Kristo, tumehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tunaishi pamoja naye. Ikiwa tumekufa pamoja na Kristo, mara hiyo tumezika dhambi zote, zimezikwa katika mauti au katika shimo la kuzikia ndani makosa, yaani ile maji ambayo tunabatizwa ndani. Hivi tutaishi maisha matakatifu tukiwa tukiamini Kristo, tuamini ya kuwa tunaishi pamoja naye. Wapenzi, ikiwa tunaishi pamoja na Kristo, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimutawali tena. Vivyo hivyo na sisi tukiwa tumekufa pamoja naye na tumefufuka pamoja naye, hatutaingiliwa tena na dhambi, bali tutaishi pamoja naye, tukiongozwa naye, tukishauriwa naye na tukitembea pamoja naye katika maisha yetu ya kila siku. Ndiyo kwa maana inatuomba tumukubali, na tukisha kumukubali tutakuwa tumeumbwa upya katika yeye. Tutakuwa tumeumbwa upya katika yeye. Tutakuwa watu ambao wanakamilika katika mapenzi ya Mungu. Tutakuwa watu ambao Mungu atajisifia sisi akisema ya kwamba katika dunia ana watu wake, kama vile alivyojisifia Yobu, vivyo hivyo na sisi atajisifia sisi akisema ya kwamba ana watu ambao wanakaa katika dunia wakimtangaza na kungojea ujio wake atakapokuja kuitakasa dunia, atakutana sisi tumetakasika na kututoa kwake juu mbinguni. Wapenzi, hii ndiyo shabaha ya Mungu katika siku hizi za mwisho. Ndiyo kwa maana ikiwa Yesu Kristo amekufa kwa sababu kusudi apate kutuokoa, na amefufuka kusudi apate kutupa haki yake, na haki yake itakapokuwa ndani yetu ndipo tutakuwa kamilifu mbele za Mungu. Fungu la 17, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala, ni Warumi sura ya 5 fungu la 17. Anasema kwa kukosa kwa mtu mmoja zambi ilitawala katika uzima kwa ule mmoja. 17, samahani. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana na wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Zambi ilitawala maisha ya mtu ya kila siku, akawa mtu ambaye ametengana na Mungu kwa njia ya zambi ya Adamu, lakini sasa kwa njia ya Yesu Kristo neema imetuokoa kutoka katika zambi, na sisi tunahesabiwa kuwa watu wa haki kwa yule mmoja, yaani Yesu Kristo. Hii neema inaomba kila mtu aifahamu na apate kuipokea. Neema maana yake ni upendo wa Mungu kwa mwanadamu ambaye hampendi Mungu, lakini Mungu kwa upendo wake akamtoa mwana wake wa pekee. Ndiyo neema ya Mungu, na hii neema ni Yesu Kristo ambaye amekuja kuwa mpatanishi wa mtu na Mungu, kusudi mtu apate kuwa mtakatifu mbele za Mungu, asihesabiwe tena kuwa mtenda zambi. Katika yeye sasa Mungu anamkubali mwanadamu, anakukubali na ananikubali, na kwa hivyo tunaitwa watakatifu kwa ajili yake. Tunaitwa watakatifu kwa ajili yake. Ni kusema Mungu kuumba mwanadamu upya imepitia katika maisha ya Kristo, kifo chake na ufufuko wake. Hivi tunaitwa watakatifu. 18. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Ni kusema kwa kutii kwa Kristo kuwa watu wenye kuonekana kuwa na haki mbele za Mungu, na kwa sababu yake tunakubaliwa kama watu wa haki mbele za Mungu, na tunakuwa wenye haki katika maisha yetu ya kila siku. 20. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi, ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amena. Wapenzi wangu, tunaweza kumshukuru Mungu na tunaweza kumupa sifa kwa sababu yeye mwenyewe amekubali tuwe watakatifu kupitia mwana wake Yesu Kristo. Na kwa sababu ya hiyo neema ya Mungu imetupa uzima wa milele kuwa mwingi kwetu ikiwa tutaikubali. Na ni lazima ninawaomba nikiwaombea hata kusudi mupate kuwa watu wenye kuwa tayari kupokea hii neema, yaani Yesu Kristo, kusudi apate kutawala maisha yenu, awaumbe upya katika mapenzi yake, kusudi muonekane kuwa sura yake ndiyo sura yenu katika yeye ndiyo inaonekana mbele za Mungu, na Mungu asipate kutuangamiza wakati atakapokuja kuwaangamiza wale ambao hawakumpokea mwana wake Yesu Kristo. Tunapoendelea katika fundisho hili, Tunapoendelea katika fundisho hili, tunajua ya kwamba katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 fungu la 16, Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu, na kwa kukufa kwa ajili yetu ilikuwa kusudi atumulike mbele za Baba kwamba sisi ni watakatifu kwa ajili yake, ikiwa tutamkubali kama Mwokozi wetu. Yeye mwenyewe raporo kubwa sana ambaye ataitoa mbele za Mungu ni kwamba sisi ni watakatifu kwa ajili ya kumpokea, na hatutaonekana tena, sura yetu haitaonekana tena mbele za Mungu kwa sababu sura yetu ni ya dhambi, lakini tukishaumbwa katika yeye, ni yeye ataonekana mbele za Mungu kwa ajili yetu. Ni Waefeso sura ya 4 fungu lake la 18 hadi 24 anasema, tuanze ku 17. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Paulo kwa ombi lake anapenda watu ambao wamempokea Bwana wetu Yesu Kristo wazidi kuenenda katika mapenzi yake, wasirudi nyuma, kutembea kama mataifa au kama wenye dhambi watembeavyo katika ubatili wa nia zao, sababu nia za mwenye mwili au yule ambaye hakuzaliwa upya ni kutenda makosa, ni kutenda dhambi. Tuliyasoma jana katika Wagalatia sura ya 5 fungu la 19 ya kwamba matendo ya mwili yanaonekana. Wamesema ya kwamba kwanza ni uasherati. Alisema kwanza ni uasherati. Haki nia ya mtu kila wakati huwaza juu ya uasherati. Na ya pili alisema ya kwamba ni uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, suhuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambieni mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawatarithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Ni kweli mnaona ya kwamba haya ya pili, yaani fungu la 22, mahali wanasema ya kwamba tunda la Roho ni upendo kwanza, pili ni furaha, tatu pili ni furaha, na tatu ni amani, nne ni uvumilivu, tano ni wema, sita ni fadhili, saba ni uaminifu, upole ni 8, kiasi ni 9. Kwa ajili ya maneno haya sheria haihukumu tena. Mnaona ya kwamba haya matendo mtu wa mwili hawezi kuwa nayo. Mtu ambaye hayazaliwa mara ya pili hawezi kuwa na mambo kama na matendo kama haya. Ndiyo kwa maana kusudi tuwe nayo inatuomba tunyenyekee chini ya uongozi wa Mungu, tumupokee mwana wake wa pekee aliyetolewa kwa ajili yetu, kusudi apate kutukamilisha katika hayo mapenzi yake, tuwe kama yeye mbele za Mungu, na baadaye tuwe wakamilifu katika haya matendo. Tuwe na upendo, tuwe na furaha, tuwe na amani, tuwe na uvumilivu, tuwe na utu wema, tuwe na utu wema, tuwe na fadhili, tuwe waaminifu na wapole, na tena tuwe na watu wa kiasi, sababu siku hizi huwezi kupata mtu wa mwili anayekuwa wa kiasi, kwa sababu kula kwake ni kinyume cha mapenzi ya Mungu, kunywa kwake ni kinyume cha mapenzi ya Mungu, kutenda kwake, mawazo yake, masimulizi, maongezi yake ni kinyume cha mapenzi ya Mungu. Fungu la 24 anasema hao walio wa Kristo Yesu wamesurubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa yake. Wale walio wale walio wa Kristo walisulubisha mwili. Kwanza kusulubisha mwili na mawazo yake mabaya hata na tamaa zake. Huyu aliyesulubishwa pamoja na Kristo, akakufa pamoja na Kristo, akafufuka pamoja na Kristo, amesulubishwa mwili wake na tamaa na mawazo mabaya. Wapenzi, hiki ndicho kinahitajika sana katika maisha yetu kusudi tukubaliwe mbele za Mungu. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Wakati tunachokozana katika maisha yetu, wakati tunahusudiana katika maisha yetu, tukijitaja kuwa sisi ni watu wa Mungu, tukijitaja kuwa sisi tunakuwa wenye dini, lakini maisha yetu hayakamiliki katika mapenzi ya Mungu. Tusijidanganye wapenzi, sababu hatukuumbwa upya, hatukuzaliwa mara ya pili katika mapenzi ya mwana wake Mungu, yaani Yesu Kristo. Lakini ikiwa tumesulubishwa miili yetu, mawazo yetu na tamaa zetu katika Kristo, nawaambia kwa haki ya kwamba sisi ni wateule wa Mungu, sisi ni watu wa Mungu, na maisha yetu yataonekana mbele za watu na hata mbele za Mungu, kwa sababu ni lazima tukubaliwe mbele za Mungu na mbele za watu. Si mbele za Mungu tu, bali na mbele za watu, na tena si mbele za watu tu, bali na mbele za Mungu, kusudi siku zitakapotimia za kuwaokoa wanadamu kutoka katika dhambi na kuwabeba katika uzima wa milele, tupate kuitwa kila mtu kwa jina lake na tupate kumupokea Bwana wetu Yesu Kristo, naye apate kutubeba mbele za Baba, tupate kupokelewa kama wateule wake. Katika kile kitabu cha Waefeso sura ya 4 fungu la 20, bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Tuanze ku 19, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Hawa watu ambao bado hawajampokea Yesu Kristo, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu, wao wamekufa ganzi, wametiwa giza, wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani ya mioyo yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Mnaona ya kwamba zambi imetujaa sana, na kwa kujazwa sana zambi tumefarakanishwa na mapenzi ya Mungu na tumekuwa watu ambao wamekufa ganzi. Sijue nitatafsiri ganzi namna gani, lakini ganzi ni wakati mtu anaweza hata kukuchomeka kisu hautakisikia kwa sababu mwili wako umekufa ganzi. Watu wengi wamekufa ganzi kwa sababu ya dhambi. Hata siku hizi unapomhubiri, unapomuonesha mahali ambapo anaweza kupata uzima, unapomuonesha mahali anapoweza kupata matendo mema kupitia kuamini tu yenyewe, ile neema ya Mungu akiipokea hata kubali, kwa sababu roho yake na mwili wake vimekufa ganzi. Lakini Biblia inasema tusiwe kama watu hao, bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye kama kweli ilivyo katika Yesu. Muvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mufanywe wapya katika roho ya nia zenu, Mufanywe wapya katika roho ya nia zenu. Wapenzi, ikiwa kweli tumejifunza Kristo vizuri, ikiwa tulimsikia tukafundishwa katika yeye kama kweli ilivyo katika Yesu, inaomba ikiwa tumempokea kama Bwana wetu, tukakufa pamoja naye katika kifo chake, tukafufuka pamoja naye, tukapewa ile roho ambayo amekwenda kuituma hata alipopaa mbinguni. Haki tutakuwa na nia sawa yake, tutakuwa na matendo sawa yake, tutakuwa wanafunzi wake chini ya uongozi wake na chini ya ulinzi wake. Asubuhi na mchana na magharibi tutakuwa chini ya uongozi wake, tukifundishwa, tukiwa wanafunzi ambao wanakuzwa katika tabia yake. Ndiyo kwa maana amesema ati muvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unao haribika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mufanywe wapya katika roho ya nia zenu. Tufanywe wapya katika nia ya roho zetu. Tukawe mukavae utu upya unaoumbwa, tuvae utu upya unaoumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Wapenzi, fundisho letu linasema juu ya uumbaji mpya ambao Mungu yeye mwenyewe anautenda siku hizi, akiumba mbingu na dunia mpya na kuumba Yerusalemu kuwa furaha kwake na hata mutu naye kumuumba kuwa furaha kwa Mungu. Niwaambie ya kwamba inatuomba nasi tuumbe upya, tuwe watu wapya katika Bwana, tuvawe utu upya ulioumbwa au uliokamilishwa kwa kuumbwa katika hali au namna ya Mungu katika haki na utakatifu na kweli. Hii ni ya maana sana na inahitajika sana kwako na kwangu. Ni ya maana sana na inahitajika sana kwako na kwangu. Katika kitabu cha Wakolosai sura yake ni ya 3, fungu lake ni la 10, anasema maneno kama haya. Anasema tuanze kufungu la 8. Lakini sasa yawekeni mbali ninyi haya yote, hasira na ghadhabu na wivu na matukano na matusi vinywani mwenu. Musiambiane uongo, kwa kuwa mumevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Watu ambao wamejitenga mbali sana na hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwao, hawaambatane na uongo tena, kwa kuwa wamevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Wavae utu upya uliofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Mungu hitaji lake anapenda atuvue utu wa kale, tuvae utu upya ulioumbwa naye, kusudi tupate kuwa watu wapya katika yeye na tupate kuwa na sura sawa yake kama ilivyokuwa wakati Adam alikuwa bado hayafanya zambi. Kwa sababu wakati Adam alifanya zambi alikuwa amejivua utu ule upya ambao una sura ya Mungu. Lakini wakati alikuwa bado hayafanya zambi, wakati alipotoka katika vitanga vya mikono ya Mungu, alikuwa mtu mwenye kuwa kamilifu katika maisha yake. Kwa upana wake na urefu wake, yeye alikuwa anafanana na Mungu katika msimamo wake na katika akili yake na katika mambo ya kiroho alikuwa ameumbwa kama mtakatifu sawa vile Mungu ni mtakatifu. Sura yake ilikuwa kamilifu mbele za Mungu. Tulijifunza kwamba Yesu Kristo alikuwa anakuja pamoja na malaika akiwafundisha na kuwaonya kusudi wasije wakasikiliza sauti nyingine isipokuwa sauti yake. Lakini alipokwenda mbali na mapenzi ya Mungu, alijikuta amevaa uchi na tabia yake ikawa tabia mbaya. Alipozaa mtoto wake wa kwanza, akamzaa akiwa na sura yake kamilifu, ambayo sura yake ilikuwa ile ambayo ilifanya mambo ambayo hayashikamani na mapenzi ya Mungu, akamaua mdogo yake, na hivi kifo kilionekana wazi sababu ya dhambi. Kwa sababu ya kutotii kwa Adamu, ile sura ya Mungu ilijifuta kwake kwa sababu ya dhambi. Kuwa kufananishwa na Mungu vikamtoka, naye akabaki akiwa mkamilifu katika kutenda dhambi. Mawazo yake, matendo yake, mwenendo wake, yote yalikuwa ni dhambi. Na kwa sababu ya ile nasi tukawa kama yeye, kwa sababu tumezaliwa katika damu yake. Hivi matendo yetu yote, mawazo yetu yote, kazi zetu zote ni dhambi. Ndiyo kwa maana inatuomba tujivue huo mtu wa kale au mtu wa zamani ambao utaharibika, lakini tuvae utu upya ambao unakamilika katika kutenda au katika mapenzi ya Mungu. Tunapo endelea kujifunza, inatuomba tujue na tufahamu kwamba Mungu nia yake ni kusudi atufikishe katika ile hatua ambayo inaweza kutufanya upya na kuwa watu wapya katika matendo yetu. Ndiyo kwa maana tunaposoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5, Wakorinto wa pili sura ya 5, mwandishi wa kitabu Paulo anasema juu ya namna tunaweza kuwa wakamilifu na namna tunaweza kuwa watu wenye kuwa na furaha katika Kristo kwa ajili ya kuzaliwa katika yeye upya. Anasema ati hata imekuwa 16, anasema hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Ni kusema watu wa Mungu kwa ajili ya kuzaliwa mara ya pili katika Kristo hawaangalii tena umwili, bali wanatafutisha iwezekanavyo watu wa kiroho, kwa sababu nao ni wa kiroho. Sababu Biblia inasema kwa fungu la 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ni kusema Waisraeli wakati Kristo alipokuja walimwangalia kama mtu wa mwili, sababu waliwaza ni mtoto wa Yusufu na Maria. Lakini ingawa alizaliwa katika jamaa ya Yusufu na Maria, akazaliwa na Maria, lakini alikuwa mwana wa Mungu ambaye amekuja kusudi atenganishe watu na umwili, awaunge na mwili wake, wapate kushikamana naye katika utakatifu wake, wapate kusimama mbele za Mungu bila hatia, bali wakiwa wamekubaliwa na Mungu. Ndiyo kwa maana amesema mtu akiwa ndani ya Kristo aseme Imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tunapozaliwa upya katika Kristo, tukimkubali, tunakuwa watu wapya katika umwili wetu. Na ikiwa tumekuwa wapya katika umwili wetu, nia zetu, mawazo yetu na matendo yetu nayo yatakuwa mapya. 18, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Ni kusema tunapokwisha kupatanishwa na Kristo na Mungu katika Kristo, vivyo hivyo Mungu hutupa roho ya upatanishi, tupate kuwa wapatanishi wa ndugu zetu kwa mfano wa mwili pamoja na Kristo. Wapenzi, hiyo ndiyo kazi tumepewa kutenda, na hii ndiyo ujumbe ambao tunapasha kuihubiri. Ndiyo kwa maana inatuomba sisi wenyewe tufanye iwezekanavyo tuonekane wazi ya kwamba sisi ni watu wa Mungu kweli. Hilo ndilo tumaini letu. Hilo ndilo tumaini letu katika maisha yetu ya kiroho, ni kwamba kile ambacho tunawaza mchana na usiku ni kuwaza juu ya upatanisho wetu na Mungu, kusudi tusije tukatanga kwenda mbali na mapenzi ya Mungu. Ndiyo kwa maana ombi letu la kila wakati ni kuomba Mungu upatano wetu naye usitenganishwe na dhambi, kurudia katika umwili tena, bali tuendelee katika mapenzi yake. Basi katika Petro ya pili sura ya 3 fungu la 13 anasema, Petro anasema hivi 13 anasema 13, lakini kama ilivyo ahadi yake tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamuna mawa wala aibu mbele yake. Inaomba sisi kama watu ambao wamekubali ujumbe huu na tumeupokea na tumekubali kuumbwa upya katika Kristo na tumejivua utu wa kale ambao umetengana, ulikuwa umetutenganisha na Mungu, tukavaa utu upya katika Kristo. Inatuomba tuwe watu kama vile Petro amesema katika fungu hili ya kwamba tuna tumaini letu, lakini kama ilivyo ahadi yake tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamuna mawa wala aibu mbele yake. Hiki ndicho kiwe kitu cha maana kwetu, tukifundishwa tukiwa wanafunzi wa Mungu kupitia Biblia. Ndiyo kwa maana Biblia kazi yake ni mwalimu wetu ambaye anatufundisha namna tunaweza kujitwara katika maisha yetu, namna tunaweza kuishi katika mapenzi ya Mungu, namna tunaweza kutembea tukiongozwa na nia ya mapenzi yake. Katika kitabu cha Timotheo ya pili sura yake ni ya 3, tutasoma tuangalie namna Biblia ni mwalimu wetu na inatufundisha nini na inatuonya juu ya nini. Ni 16 anasema 16 anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kuenenda katika tendo jema. Wapenzi, Biblia yaani neno la Mungu au pumzi ya Mungu ndiye mwalimu wetu. Iliwekwa kusudi itufundishe, ituonye, itukamilishe, itutakase Kusudi tuwe wakamilifu katika kutenda mapenzi ya Mungu. Tuwe wakamilifu katika kutenda mapenzi ya Mungu. Ndiyo kwa maana inatuomba tuwe na hiyo nia, tukiwaza juu ya mapenzi ya Mungu kila siku, kutenda yale yale. Na katika maisha yetu tuwe tukijichunguza wenyewe, tuone ya kwamba hatukutengana na Mungu katika tendo baya, ikiwa ni kwa mawazo, ikiwa ni kwa kusema, ikiwa ni kwa kutenda. Hivi tutakuwa watu wenye kumpendeza Mungu kama vile Adamu kabla hajatenda dhambi alikuwa akimpendeza Mungu. Malaika watakuwa washiriki katika maisha yetu, nyumbani, katika jamaa na hata katika kanisa. Na Yesu Kristo kwa njia ya Roho Mtakatifu atakuwa mshauri wetu, atakuwa kiongozi wetu, atakuwa mwalimu wetu kupitia neno lake kama vile tumekwisha kuyasoma. Ndiyo kwa maana inatuomba tuwe na hiyo nia kama ilivyo kawaida ya watu wa mbinguni, nao wanahitaji tuwe na ile nia tukiwa chini ya uongozi wa Mungu, tukiongozwa na Mungu, tukitembea pamoja naye, tukikubaliwa naye. Ndiyo kwa maana ni ya maana sana. Basi kwa sababu neno la Mungu linatuonesha ya kwamba Mungu yeye mwenyewe anaumba upya mbingu na dunia na watu pia, inatuomba nasi tufanye bidii kusudi tuwe wamoja wenye wanaumbwa upya katika mapenzi ya Mungu. Mungu awabariki sana. Sipendi kumaliza kama siyawaonesha kitu kimoja ambacho ni cha maana, sababu napenda niwaoneshe kitu hiki cha kujitunza, kutunza kifafa, kutunza kifafa. Watu wengi wamekuwa na vifafa na magonjwa ya kifafa, ndiyo kwa maana napenda niwatunza asubuhi hii. Dawa yake ni hii. Ni onyo na citron, kukatakata pamoja na kuweka juu yake vijiko 2 vya tournesol, mafuta ya tournesol na kijiko moja ya asali mara tatu katika juma, asubuhi na magharibi, na kula manjegeri mara tatu kwa juma. Hii ndiyo dawa ya kifafa. Kifafa mnajua ni wakati mtu anaposimama anaanguka chini bila sababu yoyote, na baadaye atamaliza sawa dakika 30 au saa moja akiwa amepoteza mafikiri na ameonekana kama amekufa hata, lakini na baadaye atasimama. Dawa yake sasa ni onyo na citron kukatakata pamoja na kuweka juu yake vijiko 2 vya tournesol na kijiko moja cha asali, na mara tatu kwa juma, asubuhi na magharibi, na kula manjegeri mara tatu kwa juma. Hii ndiyo dawa ya kifafa. Basi Mungu azidi kuwabariki na azidi kuwaongoza na azidi kuwapa roho ya kujiweka wakfu katika vitanga vya mikono yake, mukilindwa na kuongozwa naye, awaumbe upya na awape nia mpya katika uumbaji huo, mupate kuwa wanafunzi chini ya uongozi wake katika maisha yenu, ili atakapokuja kuwatoa walio wateule wake, nyinyi na sisi sote tupate kumlaki hewani na tupate kuwa wakamilifu wanaostahili kukaa.
Umechokaje, umesumbuka, mwambie Yesu, mwambie Yesu, unayalilia yapitayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Pekee.